Naombeni msisamee.
Wewe toa ahadi. Unatoka toka.
Serikali yetu, serikali iko wapi? Serikali iko wapi? Ingilie. Serikali yetu tukufu iko wapi? Ingilie. Sitarudia tena kuweka ahadi. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Kaka, nimeweka ahadi ya kukatwa kichwa afu hicho kichwa kipige penalti. Naomba mnisamee. Nisamee, narusha kichura chura. Niaule kichura chura. Samahani.
Sasa tekeleza. Tekeleza.
Sasa naomba unisamee. Na naomba mnisamee.
Sema shikamoo Simba.
William wa Simba yuko wapi? Mwanangu Rabi
Sema shikamoo Simba. Sema shikamoo Simba.
Sema
shikamoo Simba. Sema unaipenda Simba.
Shikamoo Simba.
Sema unaipenda Simba.
Simba.
Simba, Simba, sema
Ya kwanza Yanga sijapita.
Wewe.
Naomba mnisamee.
Sema unaipenda Simba.
Mnisamee. Mnisamee sirudi tena.
Sema unaipenda Simba.
Sasa Simba, Simba. Naipenda Yanga, Simba ya pili.
Unasemaje?
Sasa sirudi.
Kichwa kitatoka.
Sasa Ni kweli nimeweka ahadi ya kukatwa kichwa.
Kichwa kitatoka.
Wataponikata kichwa mimi nitambusu nini mke wangu? Naombeni wanisamee basi.
Wewe unatoa
Ubaya, ubwela. Ubaya, ubwela. Na mimi timu nayoipenda duniani. Na ngombe unaambia ni kweli. Na toeni taarifa, msininyinge sasa.
Tunakuwa.
Timu nayoipenda ya kwanza.
Toa kichwa hicho.
Kichwa cha Simba ujue.
Tutatoa kichwa hicho.
Kishamba.
Tutatoa kichwa.
Nilikuwa naiomba serikali iingilie hili swala. Serikali tukufu leo tuletea amani iko wapi? Serikali yetu.
Jamani, mimi namwambia samani, mimi namwambia samani.
Hapana.
Mimi namwambia samani.
Aseme tu anaipenda Simba. Yaani aseme tu.
Rudi tena. Simba oye. Simba oye. Yaani kuanzia leo sitaweka hadi tena. Unajua ni nini? Ngoja. Serikali yetu tukufu leo tuletea amani na mpaka leo inatuletea amani. Ipendi matatizo. Mkininyonga inawatia ndani na wewe unawekwa ndani. Ila sasa hivi ila mmebebwa tu.
Wewe
Mguu mmoja wazikiwa kushoto Simba zima. Basi mniache.
Sasa vile tumetekeleza ambacho wewe ulisema. Ongea tu neno moja tu, neno moja tu. Wewe ongea neno moja. Wewe ongea neno moja kwamba unaipenda Simba basi. Basi sema hilo.
Sema kazi kwako.
Basi hilo tu.
Sema unaipenda Simba.
Timu inayoipenda Tanzania ya kwanza iko Kariakoo.
Tunatoa kichwa hicho.
Kariakoo.
Si hii hapa, si ni si ni si Simba ya pili naipenda kwa Simba ya pili.
Kichwa hiyo. Tutakuwa
Bwana, kichwa kimekosokoswa leo.
Huu ni utani wa jadi, japo ni mibano hapa, huyu ni manyoya, japo amenibanabana, ila tuongee ukweli. Simba kweli imepambana, ina beki iko vizuri, lakini Azam ajipange pale kung'oka kwenye nafasi ya pili. Mwaka huu timu itakayochukua ligi ya ndani itakuwa ni Yanga ya pili, Simba. Simba mwaka huu anaenda, mwaka kesho anaenda klabu bingwa. Timu duniani ambayo ina wachezaji kwaito bingwa ni Yanga, na Dube anachukua kiatu. Alafu wa hachukui chochote. Simba kwa sasa unajua ni nini? Ngoja. Ngoja, ngoja.
Unajua Simba mpaka sasa ana pointi ngapi?
Sijajua ni ngapi, nimechanganyikiwa mimi. Mimi sijui. Nataka niwaambieni ukweli kishamba namalizia. Tarehe 28 kama Simba hatapoteza kwa ngoja basi namaliza. Kwa Singida, hiyo ahadi inatekelezwe. Narudieni tena. Narudieni tena.
Ahadi gani?
Naweka ahadi. Simba akishinda. Simba akishinda tarehe 20, tarehe 28. Naomba washabiki wa Simba wasiniogope. Wachukue vikombe vya kahawa 8 na chupa ya soda waweke kwenye kinu. Wavitwange hivyo vikombe visagike we. Wavitwange rafu waweke na sumu ya panya. Manyoya William wa Simba yuko wapi? Wavikoroge. Wakimaliza waninyweshe nife. Nikiwa nakufa akatokea shaka akasema Maremba Barabi ati Mungu amsamee dhambi. Kofi. Mwanangu Rabi akisema sui nani? Kofi. Pamela Walikama akisema kaka kofi. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ina amani. Sasa hivi vibaka hakuna, kila sehemu amani, mpaka amani imekuwa kero. Juzi nimeacha milioni 2 barabarani, nimezikuta watu hawataki kuiba, namuogopa Jumanne Muliro. Jumanne Muliro mmoja ni sawa sana makamanda 10,000 wa Kimarekani.
Mwambiaje?
Ila akisikia hiyo taarifa kwamba Baba Rabiat wamemuua kwa njia ya kumpa chupa za soda, hilo swala Singida tena simeje, kumbe alikuwa anafanya ubaya ubwela. Kama Singida atamfunga, kama Simba atamfunga Singida, hiyo hadi inatekelezwe. William wa Simba ndo atwange. Selina Kilimani mnarwa ndo suka mastar na yeye atwange. Huyu hapa yeye ndo achote yale machupa vile ndo aweke vikombe vya kahawa. Nife kabisa. Mamangu akisema omwana wange chonga bojo yafa.
Kofi. Hii ndio Yanga bingwa mwanangu, Yanga bingwa.
Yala kesho kesho tulia
JSM, JSM. Hamna mwana Yanga wa kunisupport hapo.
Yanga bingwa.
Yanga, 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 Yanga.
Bwana fresh.
La kumalizia, Watanzania wote wajue kwamba TV ni moja, hakuna TV kama nyingine. Oraini inawa iko vizuri. Kishamba Media Oraini pale YouTube, fanya kacha, unapata mambo mazuri, haina tatizo.
Media.
Ndio inaongoza kwa hela, ina miera kibao.
Fanyaje kusubscribe?
Kusarura kushafa furahi kusake cry sijui kusake cry Kishamba TV.
Media. Hii ndio TV ambayo inafika kila siku kiwanjani. Tunawaona hawana habari za kubumbabumba. Nenda YouTube ka subscribe na minya alama ya kengele ili uweze kupata notification zote.
Kaka, kuna kitu naweza nikakiongea. Samahani bwana, unajua kuna kitu kinaniuma. Unajua nimeshamtengeneza Dube. Dube sasa hivi kawa bora. Alafu Dube kama Aziz Ki alichofanywa na Hamisa, na nilikuwa nataka nimpe honyo Hamisa.
Na mwalimu.
No subiri. Na nilikuwa nampa honyo Hamisa. Hamisa Mobeto, na kuomba kakaako tafadhali. Mkisikio natembea na Dube ili kumharibu kama Aziz Ki ulivyomfanya. Nachukua kisu na kukata nyonyo, alafu ili nyonyo nalinyonya naliweka kwenye blender nalisaga. Naomba Aziz Ki nani Hamisa Mobeto asija kuja kumharibu. Huyu anaitwa mama kuharibu wachezaji wa Yanga. Asija akajiroga akampenda Dube. Na mkata ziwa alafu na nyonyoa juu nalinyonya. Alafu nalitupa baharini.
Oya, jamani.
Zuchu ana mambo hayo.
Mimi na mimi naongezea hapa hapa. Sema huyu akapimwe akili hana.